Bwana Yesu Kristo Mwokozi asifiwe. Nina furaha tena siku ya leo ikiwa ni siku njema na ya baraka, na mshukuru Mungu kwa kutupa afya na uzima kuifikia siku ya leo tena. Na ninamshukuru Mungu pia kama kawaida siku zote siachi kumshukuru huyu Mungu wa mbinguni kwa ajili yako ndugu msikilizaji wangu ambaye umejitoa kukiombea kipindi hichi. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Na leo tena tuna ujumbe mmoja mzuri na wa baraka, ujumbe ambao Bwana ametupa katika wiki hili ni juu ya ujumbe wa UAMSHO. Tunapozungumza habari za UAMSHO, maana yake ni kwamba lazima kuna mambo yatakuwa yamelala au yamesinzia au yapo mbioni kufa, basi unakuja UAMSHO ili kwamba watu waweze kuamka na kutoka kwenye usingizi ule ambao unasababisha kulala katika maeneo mbalimbali. Yako maeneo ambayo watu kwa njia moja ama nyingine wanakuwa wamelala na kazi ya Mungu inakuwa haiendi na ile nguvu ya kumtumikia Mungu inakuwa ni ndogo, maana watu wamelala, na kama si kulala pengine wamesinzia. Sasa inabidi kupatikana UAMSHO ili mambo yaende na injili iweze kusonga mbele. Unapozungumziwa UAMSHO, maana yake ni kwamba tusome kitabu kile cha, maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo vitakuwa vilikuwa vinakwenda vizuri, lakini hatimaye vinafika mahali vinasinzia, vinakuwa haviendi vyema. Hapo mwishowe unatakiwa UAMSHO utokee ili mambo yaweze kwenda. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 tusome. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmoja wapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona kuwa hakuna mtu, hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti 7, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji, wapate kunywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Walipofika kwa Reuel baba yao, akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo? Wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji, akalinywesha kundi. Akawaambia binti zake, yuko wapi basi? Mbona mmemwacha mtu huyo? Mwiteni ale chakula. Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora. Huyo akamzalia mwana, akamwita jina lake Gershom, maana alisema, nimekuwa mgeni katika nchi ya ugeni. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, sante Bwana kwa ajili ya pendo lako la ajabu. Leo tena Bwana umetupa neno lako, nasi tuamini ya kwamba Bwana ulitoa neno lako bure, ulituma ili kwamba litimize mapenzi yako, na umesema neno lako litokapo kwako Bwana Mungu wa utukufu litimiza mapenzi yako. Ninakusihi mfalme mwema, leo tena ni siku, ninakusihi mfalme mwema, likatimize mapenzi yako, watu kuponywa, watu kufunguliwa, watu kuokolewa, Watu kurejeshwa, watu kuamshwa na kufanya upya kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sikiliza, ujumbe wa leo unazungumza habari za UAMSHO. Unaposikia UAMSHO, manake kuna mahali ambapo mambo yalikuwa hayaendi vema. Hapa tumesoma habari za watumishi wa Mungu wa Israeli ambao walikuwa utumwani katika nchi ya Misri. Unajua utumwa ni mbaya. Watu hao wamekaa utumwani kwa muda mrefu, kiasi ambacho ilifika mahali wakazoea, wakaona kwamba ni kawaida yetu. Sisi kuonewa ni kawaida yetu, sisi kupigwa ni kawaida yetu, sisi kudhulumiwa ni kawaida yetu. Ikafika mahali ikawa ni kama vile watu ambao hawana agano na Mungu. Ni watu wenye agano na Mungu, lakini wamefika mahali wamezoea mateso yao, wamezoea tabu yao. Mambo hayo hutokea hata kwetu pia. Ziko nyakati ambazo mtu wa Mungu, mtu unayenisikia, ndugu unayenisikia, Mtanzania mwenzangu, unaweza ukapita mahali ambapo mambo yakawa ni magumu. Pengine kwenye masomo yako mambo yakawa ni magumu, pengine kwenye ndoa yako mambo yakawa ni magumu, pengine kwenye huduma yako mambo yakawa ni magumu, pengine kwenye mifugo yako na kwenye kazi zako na kwenye kila unachokifanya mambo yanakuwa ni magumu. Unafika mahali unaweza ukakata tamaa, ukafika mahali ukazoea, ukasema hii ni kawaida yangu. Sisi kwetu ni mateso tu, sisi kwetu ni tabu tu, sisi kwetu ni kilio tu, sisi kwetu ni kuhangaika tu, sisi kwetu ni hasara tu, sisi kwetu ni kushindwa tu, sisi kwetu ni kushindwa kufanikiwa, sisi kwetu ni kufeli tu kila siku. Unafika mahali unaweka hali kama hiyo. Maana yake unafika mahali ambapo unatumbukia katika hali ya kukata tamaa. Inatakiwa UAMSHO, utambue kwamba yuko Mungu ambaye ameleta mwanadamu duniani, ambaye kamfanya mwanadamu kuwepo. Huyo ndiyo jibu juu ya mambo tuliyonayo. Inatakiwa uamke na kutambua kwamba yuko mwenye nguvu ambaye yeye alipoumba akaona kwamba vitu vyote ni vyema. Aliona kwamba ni vyema maana mikosi ilikuwa haipo. Aliona kwamba ni vyema maana laana ilikuwa haipo. Aliona kwamba ni vyema maana magonjwa yalikuwa hayapo. Aliona kwamba ni vyema maana magomvi yalikuwa hayapo. Aliona kwamba ni vyema maana mauaji yalikuwa hayapo. Lakini mambo haya yamekuja baada ya mwanadamu kutenda dhambi. Hivyo inatakiwa UAMSHO ili mwanadamu arejee kwa Mungu wake. Uko mpango mzuri wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Uko mpango mzuri wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Maana Mungu hapendi kumtesa mwanadamu, wala hapendi mwanadamu ateseke, wala hapendi mwanadamu ataabike, wala hapendi mwanadamu akandamizwe. Anapenda mwanadamu afike mahali amke, arejee kwa Mungu aliye hai, arejee kwa muumba wake, arejee kwenye njia ya Mungu, arejee kwenye utaratibu. Ndio maana Adamu baada ya kukosa, Mungu alileta UAMSHO, akafika mahali akamtembelea. Watu wengi wanafikiri kwamba Mungu hakujua kwamba Adamu kaanguka. Mungu alijua kwamba ameanguka, na kwa sababu ameanguka, huyu mtu atakiwa apate UAMSHO ili kwamba arejee kwenye nafasi yake, maana vinginevyo Adamu alikuwa hana matumaini tena, hakuna msaada tena, maana amefika kwenye eneo la kukata tamaa na kuvunjika moyo kwamba ndiyo basi tena, hakuna namna, hakuna namna ya kumrejea Mungu tena, ndiyo basi tena. Maana walikuwa hawana uzoefu wa kukosa, walikuwa hawana uzoefu wa kukosa, walikuwa hawana uzoefu wa kukaa mbali na Mungu. Sasa jambo limetokea. Watu wengi baada ya kupata matatizo, baada ya kushindwa mahali fulani, hufika mahali wakakimbia, hufika mahali wakahama mji, hufika mahali wakaamua kuzima simu zao, hufika mahali ambapo wakaamua kwamba wajitenge na ndugu zao. Wapo watu ambao wameziacha familia zao miaka mingi, waliwacha baba zao na mama zao kwa sababu baada ya mambo kuwa yamekwenda ndivyo sivyo, anafika mahali anakuwa yuko mbali kiasi ambacho wazazi hawajui kama yuko hai amekufa. Nataka nikwambie hivi, unatakiwa UAMSHO, unatakiwa UAMSHO, uamke tena na kurejea kwenye familia, uamke tena na kumtafuta Mungu, uamke tena na kurejea kanisani, uamke tena utubu dhambi, uamke tena urudi pale ambapo Mungu amekusudia ukae. Sasa hapo tunasoma habari za mtu mmoja. Baada ya kuwa wana wa Israeli wamezoea mateso, kwao hawaoni ni tatizo, lakini mtu mmoja jina lake Musa, yeye alifika mahali alikuwa anakaa ikulu, lakini akaona kule kukaa ikulu ni jambo la kujidanganya, ni jambo la kujidanganya, kwa sababu alipotazama, Biblia inasema kwamba hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, Unajua, wakati wa kuwa mtu mzima ni wakati wa ufahamu kufunguka. Wakati wa kuwa mtu mzima ni wakati wa kujua mambo. Ni wakati wa kuwa mtu mzima ni wakati pa kufanya maamuzi. Wakati wa kuwa mtu mzima ni wakati wa kuamua kwamba kipi kilicho sahihi ndicho cha kufuata. Ndivyo ambavyo Musa ilitokea kwake. Amekuwa mtu mzima, anajua kabisa kwamba yeye sio Mwisraeli, yeye sio Misri, yeye ni Mwisraeli. Anatambua kabisa kwamba yule mama anajiita kama ni mama yake ambaye ni binti Farao, ni kwamba yeye wala sio mama yake, maana amemwokota kwenye maji tayari kishazaliwa. Watu hawazaliwi kwenye maji, wanazaliwa toka mama yao. Sikiliza, Musa alipokuwa mzima alifika mahali pa kufanya maamuzi. Alifika mahali pa kufanya maamuzi, ni kipi cha kufanya? Maana ukiwa mtu mzima huwezi kujidanganya mwenyewe. Unajua kabisa kwamba hapa nilipo, je, natoboa au sitoboi? Hapa nilipo nafika mbinguni au sifiki mbinguni? Hapa nilipo niko na chaguo sahihi au hapana? Akafika mahali akatambua akiwa mtu mzima kwamba hata nikae, iko siku inawezekana Farao aliyopo amenikubali kama mimi ni mtoto wake, kwamba kuna siku nitarithi ufalme, lakini mwisho kuna siku watakaa watagundua tu Farao huyu akishaondoka kaja mwingine, watasema huyu sio, walimokota kwenye maji. Akajua kwamba hii ni kujifurahisha kwa raha ya dunia kwa muda tu, iko wakati, maana yeye sio Misri. Uko wakati itatambulika tu, uko wakati itajulikana tu, uko wakati ukweli utakaa peupe, uko wakati kila kitu kitakuwa wazi. Hivyo akaona bora afanye maamuzi. Sikiliza, niseme na wewe mpendwa wa moyo wangu, mradi kwamba umekuwa mtu mzima, unajua kuhesabu mpaka 100, unajua kutoa na kujumlisha, oh, unajua makumi na mamia. Hapo ulipo ukweli unautambua. Ni vema kama umekuwa mtu mzima ufike mahali pa kufanya maamuzi, kipi cha kufanya. Huu ni ujumbe wa UAMSHO. Inawezekana umelala, dunia inakuvuta huku na kule, lakini tambua kwamba mwanadamu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu anakutaka. Ameandaa njia wote walio kwake warejee kwake, na njia hiyo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye njia, kweli na uzima, na kwamba mtu haji kwa Baba isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Sasa huna sababu ya kujidanganya, maana hapo ulipo umeshakuwa mtu mzima. Mwenzetu Musa alipokuwa mtu mzima alifanya maamuzi. Hebu usiku wa leo umekuwa mtu mzima. Oh, umesoma la kwanza mpaka la saba umekuwa mtu mzima. Oh, umesoma form 1 mpaka form 4 umekuwa mtu mzima. Umesoma form 5 mpaka 6 umekuwa mtu mzima. Oh, umesoma chuo wewe umekuwa mtu mzima. Una nafasi ya kufanya maamuzi. Mwenzetu Musa akafika mahali akatazama, ukweli uko wazi kwamba kuna siku watatambua kama mimi sio. Hivyo akaamua kufanya mpango wa kwenda kuwatembelea ndugu zake. Kwa lugha nyingine, baada ya maamuzi hayo aliamua kufanya maandalizi ya kukaa na ndugu zake, kwamba kuna siku nitakaa nao hawa. Sasa nisisubiri mpaka nitupwe niende huko, badala yake ni bora niende nikaandae mazingira. Ndipo alipotembelea katika sehemu ile wanapokaa ndugu zake katika mateso yao, akakuta kwamba kuna Misri mmoja anamkandamiza Mwisraeli. Ndipo jamaa ile roho ya UAMSHO ndani yake ikamwaka ndani yake, akakamata yule Misri. Biblia haisemi si alimpiga kumfu, si alimpiga karate, lakini kwamba akampiga, na sio kumpiga kipigo kidogo, ni kipigo cha nguvu kiasi ambacho yule Misri akafa. Na baada ya kufa, Biblia yangu inasema hivi, akatazama huku na huku. Sikiliza, wewe unatenda dhambi, usitazame huku na huku, kwa sababu lazima jambo lako kuna siku litakuwa wazi. Musa akatazama huku na huku, akaona hakuna anayemuona. Inawezekana usiku wa leo uko kwenye safari ya kwenda kwenye uzinzi, umetazama huku na huku, hakuna anayekuona. Inawezekana kwenye safari ya kwenda kwenye wizi, umetazama huku na huku, umeona hakuna anayekuona. Inawezekana kwamba unakwenda kwenye mambo ya uchawi, umetazama huku na huku, hakuna anayekuona. Nikupe habari kwamba habari mbaya ni kwamba hapo umetazama kulia na kushoto, lakini hujatazama juu, maana yuko aliye juu ambaye anaona kuanzia juu na anaona mpaka ndani ya moyo wako. Huyo ndiye wa kumwogopa. Umetazama huku na huku, umetazama wanadamu, lakini bado jambo lako hilo halitaweza kufichika. Ndipo Musa baada ya kutazama huku na huku akaona, akajiridhisha kwamba hakuna mtu ambaye ananiona. Ndipo akaamua kumficha yule jamaa kwenye mchanga. Kesho yake akawa anaendelea na ziara yake kutazama mazingira.
ya jamii ambayo ni ndugu zake ambao wataishi katikati yao, lakini roho ya UAMSHO inawaka ndani yake. Anatamani hawa watu ikiwezekana watoke utumwani Misri. Alipokuwa na shauku hiyo, akafika mahali ana lengo la kuunganisha ndugu zake. Lakini jambo la ajabu, akakuta ndugu wawili wanagombana, mmoja akamdhulumu mwenzake. Sijui ilikuwa ni chakula, sijui ilikuwa ni fedha, sijui ilikuwa ni mavazi, lakini mmoja akamdhulumu mwenzake. Musa akafika mahali akamwambia, sio vema wewe kufanya hivi, kumtendea ndugu yako, maana wote ni watumwa. Sasa badala ya kupendana mshikamane ili mtoke kwenye tatizo, mnaanza kutengana kwa mmoja kumdhulumu mwenzake. Haifai kuwa hivyo. Ndipo yule mmoja akajibu kwa sauti akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema kumbe jambo lile limejulikana. Ndio mwanzo wa Musa kutoka katika nchi ya Misri, maana hukumu anaielewa kwamba Farao akimshika lazima auawe, sababu amekuwa ni msaliti dhidi wa Misri. Musa akakimbilia Midiani, na akiwa Midiani ndani yake bado mwako wa UAMSHO unafanya kazi. Anatamani UAMSHO utembee ili kwamba ndugu zake watoke utumwani. Anatamani UAMSHO utembee ili kwamba ndugu zake walio gizani nuru ikapate kuangaza. Anatamani UAMSHO utembee ili kwamba ndugu zake walio kwenye kongwa wamefungwa waweze kuwekwa huru. Anatamani UAMSHO utembee ili kwamba ndugu zake ambao walikuwa chini ya mikatale na vifungo waweze kuwekwa huru. Lakini utaratibu wa UAMSHO aliotembea nao ulikuwa umekwenda tofauti kidogo, maana hakutembea na ramani ya Mungu. Ndipo akiwa kule katika nchi ya Midiani, ukafika wakati ambao ni wakati uliokubalika. Unajua kila jambo uko wakati uliokubalika, uko wakati wa kwetu na wakati wa Bwana. Wakati uliokubalika wa ukombozi ukawa umefika. Mungu akaanza kutazama kwamba ni nani ambaye anafaa kwa kazi hii ya kuleta UAMSHO juu ya nchi ya Misri, na kuwatoa Waisraeli katika nchi ya Misri, na kuwatoa kwenye utumwa wao, na kuwatoa kwenye ukandamizi, na kuwatoa kwenye kila mateso, na kuwatoa kwenye kila namna ya matukano. Akaona yuko mtu mmoja kabla ya wakati alishainuka na kufanya jaribio la kutaka kuwaokoa watu hawa. Huyo mtu kama kuna interview ameshapita, manake tayari CV zake ziko wazi kwamba kwa shauku ya kutaka kuwatoa watu utumwani Misri tayari ameshaua mtu. Sasa huyu mtu kama akipewa na akatembea na Mungu atafaa sana kwa kazi hiyo. Ndipo Mungu ikabidi amtokee huyu jamaa. Alipomtokea, kitu cha kwanza kabisa ilibidi ampe UAMSHO, ule moto wa UAMSHO ulio halisi. Unajua sio kila UAMSHO ni UAMSHO. Kawaida ya UAMSHO huanza na mtu mmoja, lakini hauishii na mtu mmoja. Ndio maana UAMSHO ulianza na mtumishi wa Mungu Musa, lakini mwisho akapatikana na Haruni, akapatikana na Huri na wengine wengi na kina Joshua. Maana UAMSHO huanza na mtu mmoja na lakini hauishii na mtu mmoja, unaishia na kundi zima. Huyu ndugu alipokuwa ameenda kuchunga kundi la baba yake mkwe Yethro, alipokuwa anachunga namna hiyo, ikafika wakati ambapo Bwana akamtokea. Ni wakati wa kupata moto wa UAMSHO. Ndipo yule jamaa alipokuwa anachunga namna hiyo, alipokuwa anapita, baadaye anasema hivi, maana ni uzuri ni kwamba kwenye mstari ule wa 25 Biblia anasema hivi kwenye sura ya pili kitabu cha Kutoka, anasema Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia. Hebu usiku wa leo, ndugu mpendwa msikilizaji wangu, Mungu amekuona na Mungu anakuangalia. Ni nini teso lako? Ni wakati wa UAMSHO, ni wakati wa urejezo, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kuiona neema ya Bwana, ni wakati wa kuiona nuru ya Bwana. Maana Mungu amekuona na Mungu amekuangalia, na ndio maana ameutuma ujumbe huu Ujumbe wa UAMSHO ili kwamba kama ulikuwa umelala katika ulevi utoke kwa jina la Yesu Kristo, uamke na kutoka kwa jina la Yesu. Kama umelala kwenye uzinzi, uamke na utoke kwenye uzinzi. Kama umelala kwenye ushirikina na uchawi, uamke na utoke katika hiyo hali ya ushirikina na uchawi, maana Bwana amekuona na Bwana amekuangalia. Huna sababu ya kuendelea kuteseka, huna sababu ya kuendelea kupata shida, huna sababu ya kuendelea kukandamizwa na kuteswa. Mara nyingine tunasema kwamba wale wa Misri na mijeredi yao ni sawa na dhambi inavyotesa watu leo, na Bwana amekuona na Bwana amekuangalia. Ni wakati wa UAMSHO, ni wakati wa kufunguliwa. Ndipo ikafika mahali ambapo mtumishi wa Bwana Musa akiwa pale machungani, amefika mahali ambapo alikuwa anachunga mifugo yake. Alipokuwa anachunga mifugo, sura ya 3. Sasa basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa. Unajua ilikuwa sio kawaida, ilikuwa ana hali ya kukata tamaa sio kawaida. Amevunjika moyo, maana alitamani kuwatoa watu watakaotumwa, lakini watu wenyewe wamekataa. Sasa yuko hapa amekaa katika hali ya kukata tamaa. Amekubali kufanya kazi ya kuchunga mifugo. Ni kazi ya chini sana, ni ya watu wasiosoma, ni watu wasiokuwa na elimu zao, ni watu wasiokuwa na ujuzi. Maana Musa alishafuzu mafunzo yote ya Wamisri. Maana kama ni jeshi anajua kufanya mambo yote ya jeshi, anaelewa. Anajua kama mpiganaji aliye hodari. Kama ni masuala ya elimu ya dunia katika nchi ya Misri, alisoma elimu yote. Kwa hiyo alijua mambo yote. Lakini hapa baada ya kuona kwamba watu wamemkataa, alipokwenda kule alikubali kukaa kama mwananchi, lakini ndani yake elimu ya uongozi ilikuwa iko ndani yake. Alikuwa anajua namna ya kutawala, namna ya kuongoza, namna ya kuchunga na kadhalika, kuchunga kusanyiko la watu. Sasa hapa amekubali kuchunga mifugo, maana amekubali katika hali ya kuvunjika moyo. Lakini hapa Bwana amemuona katika watu ambao wanafaa kusimama na kufanya kazi. Mungu amemuona. Na ndio maana nataka niseme na wewe mpendwa wa moyo wangu, inawezekana hapo ulipo ulikuwa umekata tamaa kwa hali uliyofikia, lakini amini kwamba Mungu amekuona. Inawezekana umeshikwa na madawa ya kulevya, inawezekana umeshikwa na uzinzi, inawezekana umeshikwa na ushirikina, inawezekana umeshikwa na magonjwa, inawezekana umeshikwa na shida mbalimbali, umeshikwa na mikosi, umefika mahali pa kukata tamaa na kuvunjika moyo. Nataka nikupe habari njema, ni wakati wa UAMSHO. Bwana anakuita, Bwana anakuhitaji, Bwana anakuita, Bwana anakuhitaji. Ndipo mtumishi wa Bwana Musa alipokuwa anapita, Biblia inasema hivi, anasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Mungu Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Hebu usiku wa leo geuka ndugu yangu, umsikie Bwana. Geuka leo umfuate Bwana. Geuka leo mkubali Bwana. Maana Musa asingegeuka ule moto ungeendelea kuwaka na akapitiza kina. Aligeuka. Hebu usiku wa leo geuka. Geuka. Inawezekana umejaribu mara nyingi kuacha dhambi umeshindwa, lakini usiku wa leo Bwana ameleta UAMSHO ili kwamba upokee UAMSHO huo, nao ni kama moto unaowaka kwenye kijiti, na utakapokwenda kuutazama unakuwa wa tofauti. Anasema hivi, naye akasema, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kijiti kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Naye akajibu, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Hebu niseme na wewe mpendwa wa moyo wangu, Bwana ameyaona mateso yako. Bwana ameona tabu yako. Bwana ameona huzuni yako. Bwana ameona mahangaiko yako. Bwana ameona magonjwa yako. Bwana ameona misiba yako. Anasema, nami nimesikia kilio chao, na kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Bwana anajua maumivu yako. Ni wakati wa UAMSHO, ni kukubali kurejea kwa Bwana. Kote unakokwenda hakuna msaada. Njia ambazo unatumia zina msaada. Namna yoyote unayohangaika nayo haitakusaidia.
Hebu rejea kwa Bwana, Bwana akuita usiku wa leo. Hebu rejea kwa Bwana, Bwana akuita usiku wa leo. Njia ya kutoka kwenye mateso yako ni Mungu aliye hai, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye pekee ndiye awezaye kukutoa kwenye tabu yako, akutoa katika huzuni yako, maana ameyaona mateso yako, ameiona tabu yako, ameona huzuni yako, ameona kilio chako, ameona jinsi unavyotukanwa, ameona jinsi unavyodhulumiwa, ameona jinsi unavyotabika, ameona jinsi ambavyo mambo yako yanakuwa hayaendi. Hebu usiku wa leo rejea kwa Bwana, rejea kwa Bwana. Ni wakati wa UAMSHO. Musa ambaye alikimbia kwenda nchi ya Midiani, baada ya UAMSHO alirejea katika nchi ya Misri tena, alirejea katika nchi ya Misri tena kwenda kuianza kazi yako ameianza. Hebu usiku wa leo ile nguvu ya UAMSHO ikatembee kwako, ukufanya urejee kwa Bwana, ukarejee kwa Bwana. Bwana akuita usiku wa leo, Bwana anakuita usiku wa leo kama alivyomuita Musa, kama alivyomuita Musa, anakuita na wewe usiku wa leo. Anasema ameona mateso yako, ameona tabu yako, ameona huzuni yako, ameona kukandamizwa kwako, ameona jinsi unavyoonewa pale kazini, ameona jinsi unavyodhulumiwa kwenye ndoa yako, ameona jinsi unavyopata tabu na magonjwa, ameona mateso yako. Ni wakati wa kutendewa ndugu yangu. Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Nataka nikaombe na wewe. Hatua ya kwanza kutoka kwenye mateso yako ni kumkubali Bwana. Mtumishi wa Bwana Musa aliposikia sauti ya Bwana aligeuka. Nami nikuombe usiku wa leo, hebu ndugu yangu geuka. Bwana akuita, Bwana akuita, akuita urejee kwake, akuita urudi kwenye njia yake, akuita kwamba urudi uweze kumpokea Yesu Kristo. Naomba wewe ambaye uko tayari uweze kupokea muujiza huo wa UAMSHO, hebu sema maneno haya. Sema, e Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako na sasa ninaamua nikupokee maishani mwangu. Ninatubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Tangu leo ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninakupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini na ninaokoka katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Nitakwenda kuomba na wewe ambaye umempokea Yesu Kristo usiku wa leo. Amini, tayari umefanya jambo kubwa sana. Mbingu zimekutambua, jina lako limeandikwa mbinguni. Wewe si mtumwa tena, wewe ni mwana wa Mungu. Umeingia ndani ya ufalme wa Mungu. Karibu ndani ya ufalme wa Mungu, na Mungu akubariki. Nitakwenda kuomba na wewe ambaye umeokoka usiku wa leo, na uambie watu wengine kwamba nimeokoka, na usimame pamoja na wale ambao wanaliita jina la Bwana kwa moyo safi, wale ambao wanamkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yao, wale ambao wana ushuhuda katika yale ambao wanayakiri kwa vinywa vyao kwamba wameokoka na wanaishi maisha ya wokovu. Jiunge nao na Mungu akubariki. Na ninakwenda kuomba sasa kwa ajili ya wagonjwa. Nitaomba pia kwa ajili ya wale waliokoka. Nitaomba kwamba Mungu akuatamie. Twende kuomba. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakuadhimisha na kutukuza Bwana kwa ajili ya wema wako. Asante kwa neno hili la UAMSHO Bwana. Nasi tunaamini kwamba Dodoma UAMSHO umeshuka. Nasi tunaamini Bwana nyumbani mwa ndugu huyu UAMSHO umeshuka. Nasi tunaamini Bwana hata kwenye gari la huyu ndugu UAMSHO umeshuka. Nasi tunaamini hata pale anapotembea ndugu anasikiza redio yake, Bwana UAMSHO umeshuka. Baba, ninaomba nguvu yako sasa Bwana ikatembee kwa yeyote mwenye teso, nguvu za giza, pepo wachafu, nguvu za mizimu, kamba za kuzimu, roho za mateso, toka achia, toka ng'oka, toka teketea, toka sambaratika, toka vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, mwachie binti huyu, mwachie kijana huyu, mwachie mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Huna mamlaka. Ninaharibu kazi zako, ninavunja kazi zako na kila utendaji wako juu ya nyumba hiyo ninabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha na seta kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ya uzima kwako uliye na mateso kwenye mifupa, naamuru kwa jina la Yesu Kristo, mfupa uliovunjika ungika sasa. Mfupa ulio na fracture kwa jina la Yesu Kristo unganika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Namna zote za mateso kwenye ini, kwenye figo, bandama, Kwa jina la Yesu Kristo. Mateso kwenye uti wa mgongo, nguvu ya Mungu inapita hapo sasa kufungua na kufanya upya. Mateso kwenye miguu, wewe unayesikia miguu yako kwamba kuna kitu kinatembea kuanzia kwenye goti kinapanda juu mpaka kwenye paja, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo akuponya, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye una shida ya kifua, kimekuwa ni muda mrefu na dawa mbalimbali umetumia hujapata jibu, leo ni siku ya kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Namna zote za TB, kansa, toweka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Namna zote za mateso, ugonjwa wa moyo, kwa jina la Yesu Kristo, uumbaji mpya ndani ya moyo huo, kwenye vyumba vyote vya moyo, uzima kwa jina la Yesu Kristo. Namna zote za mateso, kila eneo katika mwili, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia nguvu ya uzima, nguvu ya uumbaji ikatembee kufanya upya. Damu ya Yesu ilionaye mema ikanene uzima, ikanene uponyaji. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo akuponya, uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Imekuwa. Inuka, jikague, waambie na wengine kile ambacho Mungu ametenda. Usiache kumrudishia Mungu utukufu. Unaweza ukapiga simu, unaweza ukaandika message kwa namba za simu hizi hapa: 0784 3388 38, 0784 3388 38. Nambari ya Voda 0787 3388 36, 0767 3388 36, 0767 3388 36. Mungu wa mbinguni akubariki na kutunza hadi wakati mwingine. Bwana akutunze, Bwana akulinde. Naitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Bwana akubariki, Bwana akutunze, Bwana akulinde, Bwana afunike kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ule uponyaji wako uzidi kumshangilia Bwana katika jina la Yesu. Amen, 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 amen.